Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ni Evangelist Jackson Martin. Wa ndugu zetu ambao ni Wakristo ambao kwa muda huu wameshinda kuelewa wako wapi na wameshinda tena kujua ya kwamba Mungu ndiye muweza yote. Na isitoshe pia kitu ambacho ninataka kusema rafiki yangu, hii miaka ambayo unayoiona kwa sasa sio miaka tena ya kutafuta pesa, sio miaka tena ya kufanya kazi. Hii inageuka sasa miaka ya kufanya nini? Hii inakuwa sasa miaka ya kutafuta ufalme wa mbinguni, kwa sababu ufalme wa mbinguni unakuja. Sisi tunapotea kwa sababu sisi wenyewe hatujijui. Sisi tunapotea kwa sababu sisi wenyewe hatujitumainii. Ili nikueleze tu kitu kimoja kwa jina la Yesu Kristo. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, wala kama wewe ni mtoto kabisa wa Mungu ambaye unajua ya kwamba unaweza kuwa na Mungu saa yoyote wala muda wowote ule, ni bora kujitegemea kuliko kutegemea wanadamu. Ni bora kujitegemea kuliko kutegemea mtumishi ambaye anayekuombea siku zote. Ile maombi ambayo unayoomba siku yoyote ile, unayoomba asubuhi na jioni, ndio maombi itakayokusaidia, lakini sio yale maombi ambayo mtumishi anakuombea, kwa sababu ile maombi mtumishi anakuombea haitakusaidia, lakini itakayokusaidia ni ile ya kwako ambayo unaomba mwenyewe. Ukisoma Biblia namna inavyosema katika kitabu ya Hosea 4 sura 6 inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.